Bungeni leo.
Asante sana Mheshimiwa Yahaya Omary Massare, mbunge wa Manyoni Magharibi, sasa ulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 444 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kulingana na bei za umeme zilizopitishwa na EWURA, gharama za kuunganisha umeme wa njia moja katika maeneo ya vijijini ni shilingi 27,000 na mijini shilingi 320,960. Kwa kipindi cha nyuma, kwa miradi ya vijijini, yaani REA, ilikuwa inatoza shilingi 27,000 na TANESCO shilingi 177,000. Kutokana na malalamiko ya wananchi ya utofauti wa bei kati ya REA na TANESCO ya kuunganisha umeme vijijini, serikali iliamuru TANESCO kushusha bei ya kuunganisha umeme vijijini na kuwa 27,000 kama REA, na tofauti ililipwa na serikali kama ruzuku kwa TANESCO. Kwa hali hiyo, bei ya shilingi 177,000 iliyokuwa inatozwa na TANESCO vijijini ilifutwa na kuwa 27,000 kwa vijijini kama ilivyo sasa. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Yahaya Massare, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali na maswali madogo mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, umeme ni maisha na sasa watu wanatumia umeme kufanya mambo yao yaende vizuri. Sasa lakini kutoka 320,000 kwa vijiji ambavyo ni vidogo ambavyo wamevionyesha kama ni vijiji mji. Je, serikali iko tayari sasa vile vijiji vidogo vilivyokusanyika pamoja kama vijiji vya Itigi ambavyo ni vijiji 7 kwa pamoja, kijiji cha Mitundu walipe 27,000? Lakini swala la pili, Mheshimiwa Spika, wananchi wanapolipa hizo gharama za kuunganishiwa umeme inachukua muda mrefu sana. Je, serikali inasemaje ni muda gani mahususi mtu akishalipia umeme anakuwa anajua kwamba atafungiwa mita? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa maswali mawili ya nyongeza. La kwanza kuhusiana na gharama kwenye maeneo ya vijiji mji. Serikali tumeshaanza kufanya mapitio kwenye maeneo ambayo tunadhani yanatakiwa kupunguziwa gharama kutoka 320,960 hadi 27,000. Kwa sasa tumeshaainisha maeneo 1500, na kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge hiki kijiji alichokisema na vijiji vingine vya Itigi pia vimepitiwa. Tutaenda kufanya mapitio zaidi ili kuona kama hichi kijiji ambacho Mheshimiwa mbunge amekitaja kinaweza kuingia katika mapitio haya. Lakini kuhusiana na kuunganisha umeme, tunaendeleza kuboresha huduma kuhakikisha wananchi wanaunganishiwa umeme kwa wakati. Lakini swala la kuunganisha umeme lina sehemu mbili, yaani mwananchi kufanya wiring na sisi kisha kupeleka huduma ya kuunganisha umeme. Tuendelee kuwasisitiza wananchi pale ambapo huduma ya umeme inafika kwenye maeneo yao waweze kufanya wiring kwa wakati, na sisi tutaendeleza kuboresha huduma ili kuhakikisha huduma ya kuunganisha umeme kwa wananchi inakuwa ya haraka na ya uhakika. Asante Mheshimiwa Spika.